Kwa majina naitwa Leticia Mutaki ambaye ni mkurugenzi wa ulinzi, usalama pamoja na utunzaji mazingira katika sekta ya usafirishaji wa bahari kutoka shirika la wakala wa meli Tanzania, yani TASAC, ambao sisi ni wasimamizi wa sekta hii ya usafirishaji hapa Tanzania, ikiwa ni pamoja na masuala yote yanayohusiana na mabaharia. Na kama TASAC sisi tunajaribu kuhimiza watu au wadau mbalimbali wengine wanaoweza kuwekeza katika utoaji wa elimu ya namna hii. Elimu hii inatolewa kwa mujibu wa mkataba wa kimataifa unaoitwa STCW ambayo Tanzania sisi tumeridhia. Kwa hiyo kwa sasa tuna chuo kimoja, lakini sasa tunafurahia kwamba tuna hawa DMTA ambao wenyewe wao wamejitokeza kwamba wanataka kuanzisha kutoa mafunzo ya aina hii, na kimsingi tunawakaribisha wadau wengine kuwekeza sana sana kwenye hili eneo ambalo kwa upande wa Tanzania kidogo bado tuko nyuma. Nitatolea mfano wa nchi ya Philippines. Nchi ya Philippines ina vyuo vinavyotoa mafunzo ya mabahari zaidi ya 68 na ni nchi ambayo inatoa wabaharia wengi sana. Ni uchumi kwamba wanawafundisha vijana hii taaluma ya ubaharia, halafu wanawapeleka kufanya kazi katika meli mbalimbali maeneo mbalimbali huko duniani. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana ya ajira kwa vijana wanapokuwa wamepitia katika mafunzo hayo. Kwa hiyo kimsingi sisi kama wadhibiti wa sekta hii tunawakaribisha sana wadau wafikirie pia kuwekeza katika hili eneo la sekta ya usafirishaji majini, kwa maana ya kwamba kufungua vyuo vya kutoa mafunzo ya ubaharia, na sisi tunawakaribisha na tutawapa mwongozo na kuwapa utaratibu mpaka kufikia kwamba wanaweza karuhusiwa kuweza kutoa kozi za namna hiyo. TASAC ndio tunaosajili vyuo hivi, lakini pia tunatoa ithibati ya kozi zinazotakiwa kutolewa na kuhakikisha walimu wanaotoa pia wana vigezo vya kuweza kutoa mafunzo ya aina hiyo. Kwa hiyo kwa kweli tunawakaribisha sana sana sana, mje muwape fursa vijana wetu wachukue pia masomo haya ambayo kwa Tanzania kikweli bado tuko nyuma. Tunapoelekea kwenye uchumi wa buluu, maisha yote ni baharini huku, lakini baharini huko ni meli na meli inaendeshwa na binadamu. Kwa hiyo vijana, karibuni sana msome kozi hizi ili muweze kupata ajira kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa nchi yetu ya Tanzania. Asanteni.